Mungu akinitendea sana, nilikuwa na mizigo mikubwa sana. Yaani nilikuwa nikipata hela inapotea kwa wakati. Yaani dakika tu, hata kama na 500,000 inapotea hapo, kesho naamka hata sina hata shilingi 100. Lakini pia namshukuru Mungu amenipigania sana. Nilikuwa na mizigo yani mikubwa, ukisikia mizigo hivi unafahamu mizigo? Ushabeba mzigo alafu ukafika sehemu ukapumzika, ukasema sasa nilikuwa na mizigo mikubwa sana. Yaani nilikuwa nimerudi nyuma, nilikuwa mambo mengi ya anasa za dunia mimi nilikuwa nafanya. Sasa kama ni anasa nyewe mjawahi kufanya, mimi nirudi nyuma nimefanya anasa ambayo hazijawahi kufanyika dunia hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitendea sana, amenitoa huko, amenibadilisha. Kwa sasa hivi nimekuwa mpya kabisa. Hebu shangilie Mungu, namshukuru Mungu kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Hiyo sasa ndio sinyoko anasa hizo za dunia sasa. Yaani kwa nikifika tu na 300,000, 400,000 nasema weka hapa me nani, zungusha raundi na kuku za kutosha, anasa zote, uchafu wote. Lakini namshukuru Mungu amenisafisha. Hata nikwambia wenzangu asema naenda kanisani, nasema wewe unaenda kanisani wapi? Kanisani kweli? Nikasema naenda kanisani bwana, nimerudia Mungu wangu. Wanashangaa kwa namshukuru Mungu.